Sawa. Kwa hiyo moyo wako ukijaa hofu, unaweza kumtafsiri vibaya kila mtu, unaweza kutafsiri vibaya kila kauli, unaweza kutafsiri vibaya kila tendo la mtu. Yaani mtu akifanya hivyo kwa sababu ya hiki, mtu akifanya kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo Mtume Paulo anamwambia Timotheo, Mungu hakutupa roho ya woga. Unaweza kusoma Methali 2:25, utaiandika, utasoma kwa muda wako. Lakini sasa pia tunahitaji kufahamu kuwa hofu, Paulo ni kama vile anaikemea katika maisha ya Timotheo. Timotheo awe na ujasiri, na ndio sababu akamwandikia ili kushughulikia hofu, wasiwasi na mashaka ndani yake, kwa sababu alielewa Timotheo alikuwa na jukumu kubwa na alikuwa na wito mkubwa ambao ulihitajika utimizwe katika mji wa Efeso na maeneo mengine. Lakini sasa Mtume Paulo anaelekea kufa, lakini mtu ambaye amemweka mahali pa muhimu sana, mahali ambapo alitumia zaidi ya miaka 3 kukaa pale, anaona mtu huyu ndani yake kuna hofu. Je, leo kama sipo hii huduma itaendelea vipi? Lakini akikazia kuwa Mungu hakutupa roho ya woga. Sasa na mimi pia nataka niseme mbele yako, usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Usiruhusu hofu, kwa sababu hofu sio asili yetu. Asili ya hofu ni shetani. Mungu wetu ni yeye, asili yake ni upendo, asili yake ni imani. Kwa kama unasikia mzigo na wito kwa ajili ya Mungu, hebu kusudia kutekeleza pasipo hofu yeyote. Hata kama utakosea katika hatua za mwanzo, utasaidiwa na mwisho wa siku utafanya vizuri. Bonnke alisema huwezi ukauongoza mtumbwi ukiwa nchi kavu. Mtumbwi unaongozwa ukiwa majini. Kwa hiyo ingia majini, na ukishaingia majini mambo mengine yatarekebishwa huku unaendelea na safari yako ya wito ya kumtumikia Mungu. Ninaamini Mungu amekusudia makubwa kupitia wewe. Kuna mambo ambayo hayajawahi kufanyika chini ya jua, na Mungu amekusudia kupitia wewe yaweze kufanyika. Sasa hayataweza kufanyika kama utaruhusu roho ya hofu kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaweza kuwa na hofu kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Labda wewe sio kama fulani, sio kama yule. Hapana, lazima uelewe wewe ni wewe, na Mungu anataka kutumie kama wewe.